Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameendeleza ujumbe wa mshikamano na China katikati ya mvutano mkali na Marekani baada ya kuonyesha hadharani simu mpya aliyodai kupewa na rais wa China Xi Jinping. Maduro akihutubia katika kongamano la kwanza la walimu wa Kiboliveri nchini humo, alisema simu hiyo chapa Huawei ndio ya kisasa zaidi duniani na kwamba anawasiliana moja kwa moja na Rais Xi kupitia satellite. Kauli hiyo, ingawa kwa wengi ilionekana mzaha, lakini ilihusishwa moja kwa moja na jitihada za Venezuela za kuonyesha urafiki wake wa karibu na China, wakati Marekani ikiongeza shinikizo la kisiasa, kiuchumi na kijeshi dhidi ya serikali ya Caracas. Wiki hii Maduro pia alikutana na balozi wa China nchini Venezuela Lau Hu, ambapo walijadili maendeleo ya kiuchumi, sayansi, teknolojia na miradi ya akili bandia kupitia mtandao wa kijamii. Maduro akiandika, "Nina furaha kwa maendeleo ya mwaka 2025 katika ushirikiano wetu wa China wa kidugu, hasa katika uchumi, sayansi, teknolojia na miradi ya akili bandia." Mwisho wa kunukuu. China kwa upande wake imekuwa ikikosoa vikwazo vya upande mmoja vya Marekani dhidi ya Venezuela, ikisisitiza mshikamano wa mataifa yanayoendelea. Balozi huo akisema mwaka jana kuwa Beijing na Caracas zinasimama pamoja katika kujenga dunia yenye usawa wa kidemokrasia na kuheshimiana. Katika wiki hii, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisema na nukuu, "China inapinga hatua yoyote inayokiuka katiba ya Umoja wa Mataifa na inayohatarisha uhuru wa taifa jingine. Tunapinga matumizi au vitisho vya nguvu katika mahusiano ya kimataifa na kuingiliwa kwa mambo ya ndani ya Venezuela kwa kisingizio chochote." Mwisho wa kunukuu. Tamko hilo linakuja baada ya utawala wa Rais Trump kutangaza kupeleka majeshi zaidi ya 40,000, manowari zenye silaha za nyuklia, meli za kivita na ndege za upelelezi katika maji ya Caribbean kwa madai ya kupambana na magenge ya dawa za kulevya yanayohusishwa na Venezuela. Maduro naye alitangaza kupelekwa kwa wanamgambo milioni 4,500,000 kote nchini humo na kudai Venezuela ina uwezo wa kujilinda. Ulimwengu ujue, falme zijue, Venezuela leo ina kile inachokihitaji. Ndio maana tunaishi kwa amani na tutaendelea kwa amani, alisema Maduro, akifananisha mapambano ya taifa lake na simulizi ya Daudi na Goliati. China ina uhusiano mkubwa wa kibiashara na Venezuela kwa mujibu wa takwimu ya OIS, yani Observatory of Economic Complexity ya mwaka 2023. China ikiuza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 3.45 kwa Venezuela, huku ikiagiza bidhaa zenye thamani ya dola milioni 739 pekee. Faida hiyo ya zaidi ya dola bilioni 2.7 inaifanya China kuwa mshirika muhimu wa kiuchumi kwa Caracas, hasa katika sekta ya mafuta. Aidha, ripoti za Reuters zimedai kampuni binafsi za China zimeanza mradi wa uwekezaji zaidi ya dola bilioni 1 kuchimba mafuta Venezuela, yenye lengo la kutoa mapipa 600,000 ya mafuta kwa siku ifikapo mwishoni mwa mwaka 2026. Wakati huo huo, Washington imezidisha shutuma kwa Maduro kuwa ndiye kiongozi wa genge la Cartel of the Suns, likimtuhumu kwa biashara ya dawa za kulevya. Serikali ya Marekani ikiongeza zawadi ya taarifa za kumkamata Maduro hadi dola milioni 50 na kulitangaza genge hilo kama shirika la kigaidi la kimataifa. Maduro na serikali yake wamepinga vikali tuhuma hizo, wakisema ni sehemu ya njama za Marekani za kuhalalisha shinikizo na kuingilia mambo ya ndani ya Venezuela. Wataalamu wanasema ingawa China inasimama upande wa Venezuela katika maneno, haina mpango wa kujiingiza moja kwa moja kijeshi. Mchambuzi Gabriel Pastor amesema tamko la China ni la kisiasa na la tahadhari, linatoa ishara kwa dunia, lakini halibadilishi chochote kwa Venezuela kwa sababu hakuna hatua mahususi iliyotangazwa kuchukuliwa. Mimi ni Awadhi Rashidi.